Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sala na baraka juu ya yule aliyetumwa kama rehema kwa walimwengu wote, Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu wake na masahaba wake. Kisha amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu pamoja na rehema zake na baraka zake, watazamaji wetu, MARAFIKI wetu. Mwaka njema juu yenu kwa mnasaba wa mwezi mtakatifu wa Ramadhani. Mungu aurejeshe kwa uzuri. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha kwanza cha programu yenu Mawazo. Tuombe Mwenyezi Mungu atunufaishe na wengine kwake. Mwezi wa Ramadhani umekuja kwetu ukibeba kheri na zawadi nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambazo humiminiwa juu ya nyoyo za dhati katika kumkaribia Mwenyezi Mungu, na sehemu ya mtafutaji wa dhati katika ukaribu huo imetukuka. Kwa hivyo mwili wake utakuwa na sehemu, nafsi yake itakuwa na sehemu, moyo wake utakuwa na sehemu ya mwezi huu mtukufu.
Mahitaji ya mwili katika mwezi huo yanaungana na kuwezesha mwili juu ya upungufu wa matamanio na kutoa vitu vibaya ulivyozoea kama uvivu na vinginevyo, kwa ajili kujiandaa kusimamisha swala ya usiku na kwa kufunga mchana hadi hali yake inakuwa na usawa. Nafsi pia ina sehemu kutoka Ramadhani na sehemu yake ni kubwa sana. Nafsi ile nyakati nyingi inatuchuzia mwaka wote na baadhi ya wakati inatutumisha kwa matamanio yake. Hata sisi mara nyingi hatuwezi kuwa huru kutoka kwa utawala wake juu yetu. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani imekuja kwa maana mbalimbali za kujisafisha.
Amri imewadia kujilazimisha nafsi zetu kuliacha jambo ambalo maendeleo ya maisha yetu yamesimama juu yake, ili liwe barua kwa nafsi. Ewe nafsi, uliweza kuliacha jambo ambalo maisha yanalisimamia. Vipi unadai kutoweza kwako kuliacha jambo lisilosimamishwa kwa maisha? Vipi unarizia kuwepo kwa tabia mbaya sana ndani yako na inayozuilia uhusiano baina yako na Allah? Basi hiyo ni hoja iliyosimamishwa juu ya nafsi katika mchana wa Ramadhani.
Pia tuna somo lingine tunajifunza wenyewe kwamba mambo mengi mazuri yanayoonekana kwetu hapo mwanzoni ni ngumu kwetu kuyafanya, na vitu vingine tunavyopaswa kuviacha vinavyoonekana kwetu kuwa hatuwezi kuviacha, ilhali tutajundua kuwa tunaweza kuacha na tunaweza kuvifanya vitu ambavyo nafsi zetu hazivipendi. Basi somo hilo linaamsha mioyo.
Na katika mwezi wa Ramadhani kuna zawadi kwa mioyo, nayo ni kwamba tangu mwanzo wa Ramadhani inatakiwa kuacha vikwazo ambavyo ni giza ambayo imezunguka moyo na kuzuia nuru kufikia moyo. Giza hizi ni nini? Giza ni kukariri madhambi bila toba wala kurudi wala kuomba na maghfira wala hata majuto.
Giza kuhusu uhusiano wetu na watu, kuhusu haki za watu kama vile chuki, wivu, kiburi na udanganyifu, uvunjaji wa haki na majukumu ya wengine, wazazi wawili na wajibu wa kuwafanyia wema pamoja na upendo, uunganishi wa tumbo ambalo Mwenyezi Mungu alitukataza kuzikata. Hizi ni giza zinazozunguka nyoyo. Basi wanakuja Ramadhani ili kutakiwa tuzishinde. Maana hizi zikiwa zinaungana na kusoma Qur'ani tukufu pamoja na kuizingatia maana zake na kutafakari kwa ajili ya kuhisi utukufu wa maneno ya mzungumzaji Mwenyezi Mungu, basi moyo uhisi kuwa katika wakati mtakatifu ambao unapokea nuru za mazungumzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ninamuomba Mwenyezi Mungu atubariki mwezi wa Ramadhani. Ewe Allah, tusaidie kuufunga, kuisimama sala ya usiku na kusoma Qur'ani. Ewe Allah, uturuziki kusimamia sala ya usiku na kufunga vizuri mchana wake, na utuongee pamoja na watu wa rehema na msamaha na kutolewa kutoka kwa moto. Ewe Allah, utuepushi janga na utilete utulivu na kupona, Mola wa walimwengu wote. Na sala na amani ziwe juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na watu wake na masahaba wake wote. Na hapa watazamaji wapendwa, kipindi chetu cha malizika leo. Tutakutana nanyi Alhamisi ijayo. Kwaherini.